Soma Kumbukumbu 28. Kumbukumbu 28. Nimefurahi sana kuona, Mungu akubariki. Nimefurahi sana. Mungu awabariki. Sijamuona miaka mingi sana. Nimefurahi kweli kumuona. Msiniache tena huko. Shika neno. Nasema hivi, Mungu ametupa mikono ya kupokea nini? Fedha, ili tukopeshe mataifa. Unatakiwa kumiliki benki wewe. Hapo ulipo unatakiwa kufanya nini? Kumiliki benki. Kuanzia 10,000 mpaka 500,000. Yaani kwa sasa hivi hata kama una fedha nyingi, inatakiwa kwanza mwisho iwe laki ngapi? 5. Alafu utapewa certificate ya kumiliki nini? Benki. Naongezea, mimi mzee wa toba na wote wanaoshika mic hapa madhabahuni si wamiliki, bali mmiliki ni nani? Wewe hapo. Hiyo ndio tofauti. Tumekubaliana wale wote tunaoshika mic hapa madhabahuni tuwaachie nyie. Hujapokea vizuri kama una wasiwasi wewe. Ngoja niwaambie, hiyo kitu kwenye makusanyiko mengine haiko. Haiko. Yule kiongozi ndio inakuwa ya kwako. Hapa nimesema mimi hata kwenye bodi nisiwemo wala mzee wa toba wala kuhani anayeshika nini mic. Sasa kwenye bodi hapa ni nyie. Nasema ni nyie hapo. Kwa hiyo katika hilo na mimi nitakuwa kama wewe. Kwa naomba hilo muamini kwamba hiyo benki ni yenu. Nasema benki hiyo ni ya kwenu nyie. Sasa mimi naomba, nimebakiza dakika 5 kuanzia wiki ijayo. Yuko wapi njia mwingine? Yule njia, mnamfahamu yule njia mwingine? Tofauti na mzee wa toba. Ndio nimwambia weke deski pale. Nimemrudisha Kisireu achukue nafasi yake, yeye akae hapa awe anawapokea nyie. Ukija na 10,000 utapokelewa, ukija na 20,000 utapokelewa. Share moja ni 10,000. Sawa? Tayari utapewa certificate ya nini? Ila kwa sasa hivi utapewa tu kwanza receipt. Mpaka benki kuu akitupa leseni ndio utapewa certificate ya nini? Ya kumiliki. Mnanisikia? Haya. BRELA wao wameshapokea kila kitu. Kila njia tumechukua mmoja mmoja kutuwakilisha kuwa kwenye bodi. Kila njia. Sawa? Kila njia ina nani? Mwakilishi. Ili kuhakikisha kwamba wote mnanisikia ni ya kweli. Narudia, ukisikia muongo yoyote anasema ni ya kwangu na mzee wa toba, umfukuze kwa haraka kabisa. Ni muongo, ndio maana nazungumzia hapo madhabahu. Shika neno. Kwa hiyo kuanzia kesho utakuta deski kabisa hapa ninakupokea. Ila kama una uwezo wa kutuma mwenyewe kwa M-Pesa, kwa nini watakuelekeza namna ya kutuma. Sio lazima uwape cash wale. Ila ukienda benki ukakuta wamesha kuingizia, watakupa risiti, alafu uje hapa ndio wakupe nini? Risiti. Kama huwezi kutuma kwa simu yako, utatoa cash, utapewa risiti, alafu utasubiri certificate of ownership. Umenielewa vizuri? Mungu awabariki. Mtaanza sasa. Maana ni ya nani? Ni yako wewe. Simama tushukuru. Ambao Ya tangu nimejiandaa, lakini leo tumekubaliana mtakuwa mnakuja, si ndio? Hata ukiomba ruhusa kazini ukaja mchana utamkuta mtazamaji yuko hapa na wasaidizi wengine. Sawa jamani? Mungu awabariki, nimefurahi kuwaona. Na jambo lingine ambalo limenifurahisha leo, mko wengi, nimefurahi kabisa. Mungu awabariki. Makuhani mliotoka kwenye mataifa nje na wakaribisha, karibuni, karibuni Mlima wa Moto, tufuatane. Mjisikie kuwa nyumbani, eh? Sawa eh? Na Yoshua karibu bwana, usiogope. Basi inua sauti, mwambie Mungu asante. Leo Mungu amekupa nini? Na nini? Eh? Na nini? Eh? Na kula mema ya nchi majira zote. Haya, mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua Bwana. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanazidi sifa, matendo yako yanazidi sifa. Asante Baba, unastahili kuabudiwa. Ondoa Mungu kama wewe, na muujiza wako wa Mungu akubariki, awainue, awafanikishe, awatukuze. Upokee haja ya moyo wako, upokee haja ya moyo wako.
Imekuwa. Tuseme wote, Mungu Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mambo makubwa ambayo tumeyapokea siku ya leo kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Asante kwa hatima nzuri, asante kwa kuwa umepokea kula mema ya nchi kwa uhalisi wako. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa uaminifu wako kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa. Labda nijue kama uko ambaye hujaokoka na uko katikati yetu, dakika moja kama hujaondoka. Kama uko ambaye hujaokoka, ukae kidogo, dakika moja tukae. Kama uko ambaye hujaokoka, nione mkono wako, hujaokoka, njoo mbele mara moja. Asante. Asante, njoo karibu. Karibisha. Hujaokoka na neno lako kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote, nyuma hawatarudi tena, kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Sasa fuatisheni haya maombi, hizi shukrani nazo shukuru. Inua mikono juu, inua mikono yako juu yote miwili. Ehe, sawa. Sema: Mungu Baba, kwa mamlaka ya damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote, leo hii Baba yetu na Mungu wetu, natubu mbele zako, nisamehe kwa ajili ya kila aina ya dhambi, uovu na uasi ambao nimewahi kuufanya katika maisha yangu. Kuanzia leo, Baba yetu na Mungu wetu, unisamehe kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Leo hii na kupokea ndani ya moyo wangu, nafsi yangu na roho yangu, uwe Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu, uyamiliki maisha yangu siku zote kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa. Mungu amewabariki, mmeokoka. Naomba mpatane na huyu kuhani huyu hapa, atawaelekeza nini cha kufanya. Asante kwa mambo makubwa niliyopokea siku ya leo kwa uhalisi wako, kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote.
Basi imeinuliwa. Mungu awabariki kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote, na wakaribisha kwenye ibada ya pili.